Wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanaviwatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Kwa hiyo jiulize, mimi nimeponywa, je, jina langu limeandikwa mbinguni? Kwa sababu wengine wamepaniki sana kwamba hapa nikipona niko Yesu, nitajua yuko hapa. Na ama hapa wangenibeba wanipeleke Sinza niombee, hapa hakuna Mungu. Umepata bahati mbaya, hujamwamini Yesu bado. Ujue maswali kwa nini hatujaponywa na kwa nini tunaamini uponyaji. Na ujue ukiponywa ni swali kwako. Wewe mwizi wa fungu la kumi, wewe mlevi, wewe mzinzi, wewe mwenye kiburi, wewe msengenyaji, wewe unayechukia watu, wewe uliye na wivu, kwa nini umeponywa na wengine hawajaponywa? Huyu Msamaria akasema kwamba mimi Msamaria nimeponywa na Wayahudi, nawekwa karantini moja na Wayahudi, mimi Msamaria, alafu nimeponywa sijaokoka. Alilazimika kurudi kwa Yesu na kupiga magoti chini akajigaragaza, sema Yesu, haleluya. Kwa hiyo kama unaponywa lazima usikitike, sio kwamba ufurahi kwamba kumbe nimeokoka, mbona nimeponywa, kumbe nimeokoka, na ibada siji na mkesha siji, nimeokoka, kumbe na Yesu. Wengi wanaponywa 10, wanakuja mmoja peke yake. Kama katika 10 tunamuona mmoja, leo kuna wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu za kuamini uponyaji kutoka kwa Mungu katika Kristo Yesu. Sababu ya kwanza, Mungu aliahidi kutuondolea magonjwa na kutubariki. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 ule mstari wa 25 na katika Zaburi ya 103 na ule mstari wa 3 hadi wa 6.
Kutoka sura ya 23 mstari wa 25, Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye
Nanyi mtamtumikia Bwana nani? Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Lakini amesemaje? Tutafanya nini jamani? Kama tunamtumikia katika ibada, katika utoaji, katika maombi, katika kuacha dhambi, kama tunamtumikia, uponyaji ni wetu, sio wa kutafuta. Kwa hiyo tunakwenda tunasema, unasema mimi ni mzima, unatamka mimi ni mzima. Kwa nini utamka mimi ni mzima? Kwa sababu umevaa vazi la uponyaji. Wewe uponyaji ni wako. Kama humtumikii, basi wakupeleke Sinza, wakupeleke Bugando, uende ukaombea, utafuta wahubiri popote walipo, hata uende kupuliza kwa maji, watafute, kwa sababu unatafuta uponyaji, hauna Yesu. Lakini walio na imani katika Yesu Kristo kwa upande wa uponyaji, uponyaji ni wetu, ni wako, ni wangu, ni wetu. Kama unaelewa humtumikii Bwana, nenda pembeni na uponyaji, uende nao, usiutamke kabisa. Kwa nini watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji waaguliwe, wamwagiwe maji, wapakwe mafuta, wapakwe sabuni? Huo ni uaguzi, huo ni uganga wa kienyeji ambao umehalalishwa na watu. Kuna uganga wa kienyeji ambao si wa kwenda kujificha vichakani. Wa kienyeji wanaufanya madhabahuni watu. Kama yuko mchungaji au nabii au mtume anakwenda na mafuta na maji madhabahuni, huo ni uganga. Na watu ambao hawamwamini Yesu wanapenda kufukizwa uganga wa maji, uganga wa mitishamba, uganga wa mafuta. Lakini wanaomwamini Yesu Kristo ni katika roho na kweli. Tunachukua utumishi wa Yesu Kristo, tunajipaka uponyaji wa Yesu Kristo. Kama unafahamu ni miongoni mwa watumishi wa Bwana, kama fedha yako inamtumikia Mungu, mwili wako unamtumikia Mungu, umeshinda kiburi, umeshinda dhambi, jichukulie uponyaji mwenyewe. Na ukichelewa kupona, mshukuru Bwana, useme jina lako Bwana Yesu libarikiwe. Watamuona mlokole anayeumwa bado anamsifu Bwana, bado analitaja jina la Bwana. Ukiona mtu anahangaika, sijui niende kuombewa wapi, nguvu ya Mungu imekosa, sijui wahubiri wenye nguvu, sijui iko wapi. Huyu mwambie muamini Yesu kwanza. Anapepesa pepesa macho tu na mawazo na akili zake, imani yake iko kwenye akili, iko kwenye vitu vya kuonekana. Anamtafuta Goliath mnene mrefu, anatafuta watu kana kwamba ni wana Yesu. Yesu yuko ndani mwako, uponyaji unao wewe, unao uponyaji wewe.
Na mtu ambaye amenielewa, ambaye hajanielewa ajipige kofi kidogo. Ili onekane wa ajabu katikati ya nyumba ya Bwana, Roho Mtakatifu atakuwa kuelewa. Mimi naamini hata kama unauma hapo ungekuwa umeshapona tayari. Ungekuwa umeshatembea tayari. Kuna magonjwa ambayo nilijiuliza baada ya kuokoka, hivi na wewe ulienda wapi? Wala sikuombea, onekana haupo. Kwa vizuri. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo una kila kitu. Kila kitu umejaa. You are full of anything because you are in Jesus Christ. Hallelujah. Umejaa tele. Hallelujah. Lakini sababu nyingine, hebu katika Zaburi hapa anasemaje? Katika Zaburi ya 103. Ile nyingine iache wewe uandika mstari wa 6, lakini tusome mstari mmoja hapo wa 3. Anayekataa anyoshe mkono. Yeye Mungu amekuja jamani. Amekwenda Yesu moja kwa moja. Anasema akuponya nini? Alafu anafanyaje? Ai, wengine wanakoma kwa. Yeye ukisha mkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, magonjwa yote mahali popote yalipo, haleluya, yanaanza kutetemeka. Naona nimekosa soko, nimekosa nyumba, pepo zinaanza kuchemka zenyewe kwamba niende wapi? Yesu ameingia, Yesu ameingia. Yesu akiingia hakuna ugonjwa tena. Kama alikuwa mgonjwa anapona, pepo linatoka. Kama unamkubali Yesu aingie, kama unakubali Yesu aingie, kama unakubali Yesu tena. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naamini kama yuko mgonjwa ameshapona, labda kama hajamwamini Yesu. Yesu akiingia, alipoingia pale kwa Petro akakuta mkwe wake ni mgonjwa ana homa. Anasema jamani, yeye umeingia hapa Yesu, lakini tuna mgonjwa. Popote mtakapoingia amani, semeni amani, fanya nini? Ili kama huyo mtu anamwamini Yesu, kama alikuwa ni mgonjwa apone. Haleluya. Kama hajapona aendelee kukiri kwamba Yesu, asante kwa sababu umeniona na umependa nizidi kukukiri katika ugonjwa huu. Wakati huko anasifu hivyo, tayari anainuka. Watu wameweka tumaini katika miili, wameweka tumaini katika magonjwa, wameamini uponyaji kuliko Yesu. Watu wameamini ugonjwa kuliko Yesu, wameogopa ugonjwa kuliko Yesu, wameogopa korona kuliko Yesu. Lakini Yesu akiwepo, haleluya, wewe unaweza ukasema korona haipo kwa sababu Yesu amefika, korona ikatoka. Lakini yaani unaamini korona kuliko Yesu, unaamini ugonjwa kuliko Yesu. Lakini Yesu kama unamwamini na umempokea, basi tayari kila kitu mwisho. Yeye anatusamehe dhambi zetu, anatuponya na magonjwa yetu. Nilisikia ushuhuda mmoja, mtu mmoja alikuwa amelala kitandani, hawezi, madonda tu, hata hana uwezo wa kutoka watu wamuone. Sasa kwa bahati yake tu, nitumie lugha ya kidunia, anafungua Biblia akakuta mahali palipoandikwa kwa kupigwa kwako tumepona. Basi alianza kuzunguka chumbani pale, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako nimepona. Sasa wakadhani anaenda kukata roho huyu mtu aliyekuwa haamki, wakaenda kuangalia, kumbe yuko uchi, si alikuwa vidonda, yuko uchi, anasema kwa kupigwa kwako nimepona, kwa kupigwa kwako nimepona. Tayari nilianza kusikia ushuhuda huo tangu miaka ya 84. Mhubiri wa kwanza anafika hapa Kagera Sugar alikuwa anashuhudia huko, na mpaka leo anashuhudia ushuhuda huo. Sasa alipoona lile andiko tayari akapata mtaji. Lakini leo anasema niende tena kwa wahubiri wakubwa, sijui nitume wako watu waniombee. Unahitaji uamini Yesu, na kumwamini Yesu katika uponyaji ni pale ambapo wewe utafahamu ugonjwa wako ni swali na kupona ni swali. Kama hujapona ukiri, umtamke, anapenda umtangaze, kwa sababu ukiwa mgonjwa watu wengi watakuja kutazama, utawaambia na mshukuru Mungu, ninamwamini Yesu, naamini aliyeponya wagonjwa, naamini iko dakika yuko katika uponyaji. Yesu yuko kwenye kazi yake, yuko kwenye kazi yake.
Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Hiyo ni Isaya 53 mstari wa 5. Kwa sababu alitabiriwa hivyo, yeye kupigwa kwake. Yesu, asante Yesu kwa kupigwa kwako nimepona. Yesu, nakuona pale msalabani jinsi ulivyochukua magonjwa yetu, umechukua tabu zetu, jina lako libarikiwe. Kumbe umependa na mimi nipate sehemu ya mateso ya msalabani Bwana. Umeniona na mimi, asante Bwana. Sasa kile umemchokoza namna hiyo. Oh, haleluya. Yeye atakapotukuzwa yuko tayari, amegundua kwamba wewe unamwamini, si kwamba unaamini magonjwa. Yesu anahitaji ufike hatua umwamini bila kuamini magonjwa. Haleluya. Sababu nyingine, Bwana Yesu aliponya na kuagiza mitume na wote watakaomwamini tuwaponye wagonjwa na kuwaondolea mapepo na kuzifukuza nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 unasemaje?
10 mstari wa 8 Biblia inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure.
Haleluya. Kwa hiyo tutafanya kazi hii.
Ndio.
Sasa tutaendaje kuifanya kwa wengine wakati bado hatujapona? Kwa lazima uelewe pande zote mbili, nyuma na mbele. Kama umeponywa ni swali, hujapona ni swali. Yote yanamtukuza nani? Lakini utakapobabaika, ugonjwa ukikuondoa kwa Yesu ukaanza kuhaa kana kwamba Yesu hayupo sasa, kwa sababu unataka kumuona katika uponyaji, utamuona. Yesu ulishamuona na unaye, sasa unaanza kusimama katika haki zako pale pale. Ni kama mtu anasema nataka nipime uzito. Sasa wanakuambia kaa kwenye mzani, wewe unataka utoke. Nataka nipime uzito wangu, kaa kwenye mzani sasa. Sasa unataka kujua kama ulimwamini Yesu Kristo, kaa katika hilo linalotaka kupima, kama ni ugonjwa, kama ni raha, kama ni shida. Kwa hapo ndipo mzani wako kuangalia uzito wako. Hujaelewa, umeelewa? Sema asante Yesu. Haleluya. Yaani hapo tunamsifu Yesu kwa sababu tumeelewa. Na kwenda kumalizia ili tuombe, ili tuone kama wapo wagonjwa, tuone wanapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwisho, ni moja ya kazi za kanisa tulizoagizwa na Bwana Yesu Kristo. Ni kazi ambazo tuliagizwa na nani? Yohana 14 mstari wa 12 unasemaje?
Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi ni yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Wote mnamwamini Yesu? Yesu alisema wanaomwamini watafanya nini?
Kazi azifanyazo atazifanya.
Sasa uone hapo. Watu dunia sijui ni mazito si nini. Sasa hapo kweli, kama kweli waaminio wanaambiwa waende wafanye kazi alizozifanya, hapo umeona tulivyojifunza, kwa sababu ya madhaifu yetu ndio inaleta shida. Udhaifu wa kiroho ndio unaleta shida. Maana kuna mahali ambapo hatujafikia, kuna mahali ambapo hatujaomba kufika anavyotaka, kuna mahali ambapo hatujatoa kufika mahali anapohitaji tutoe, kuna mahali ambapo hatujawa watakatifu kufika viwango ambavyo anahitaji kuwa watakatifu, kuna mahali ambapo hatujamtii kufika hatua anayohitaji tumtii. Tuangalie nani mgonjwa, nani ugonjwa utaweza mtu anayeamini Yesu Kristo, anayeamini uponyaji wangu, halafu tuone kama ugonjwa unabaki hapa. Hii ni saa dakika Yesu anahitaji athibitishe neno hili. Haleluya. Kama umeliamini neno hili tulilojifunza asubuhi ya leo, umeamini kabisa, umemwamini Yesu Kristo, si kama umeamini uponyaji, umejikagua ndani ya moyo, umegundua wangu, alafu tunapenda nikutukuze mimi. Sasa hebu taja kile kitu unachohitaji ufanye. Eti sasa nimeisha gundua, nilikuwa sikuamini vizuri, nilikuwa sijaelewa, kumbe sasa leo ninapenda nikusifu katika jambo hili. Haleluya. Utashangaa katika ugonjwa kataondoka hapo hapo, kataondoka. Ungelikuwa umenielewa, kangelikuwa kametoka. Haleluya. Hebu sasa tufunge macho yetu. Tunapokwenda mbele za Yesu Kristo, kwanza nitamshukuru Mungu, alafu nitakueleza maneno utakayorudia, na baada ya hapo tutaomba, kisha tutaona ushuhuda.
Bwana majeshi, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya leo iliyokupendeza tuweze kujifunza kukuamini na katika uponyaji. Uponyaji kwako wewe Yesu Kristo ni swali kwetu, kwa sababu wako wagonjwa wengi. Uponyaji ni swali kwetu, ili tuweze kulitii neno lako. Tunajiuliza, ya nini Bwana umefanya mema wakati bado hatujawa wakamilifu? Unayo maswali na majibu katika mioyo yetu, na kwa nini hatujapona? Yapo maswali vile vile. Unapenda utukuzwe na unapenda tuzidi kukukiri wewe, lakini asubuhi hii Yesu Kristo, jipatie utukufu. Umenena katika neno lako e Bwana, tutazifanya kazi zako ulizozifanya, na maana tutaondoa mapepo, tutawaponya wagonjwa e Bwana. Asante Yesu kwa sababu uponyaji ni wetu. Na asubuhi hii Yesu, asiwepo kurudi nyumbani wa kutangaza ugonjwa, bali uweza wako uliojidhihirisha. Namshukuru Mungu kwa jina la Yesu, amen. Sema.